Naomba nitoe angalizo baada ya kuona video nyingi zina trend kutoka Kenya na zikimuhusisha Diamond Platnumz Lukuga pamoja na msanii kutoka Kenya Willy Paul. Nataka nitumie maneno makali kidogo kumuonya Willy Paul. Acha kutumia jina la Diamond Platnumz kujitengeneza. Wezi wengi waliotumia jina la Diamond Platnumz kujitengeneza walifeli kwa sababu juhudi zao hazikuendana na upepo ambao wanaotaka kuwa nao. Watu watafuata upepo wako, alafu juhudi zako ni mbovu, umeweka bleach tu na kila kitu. Stop that. Diamond Platnumz sio msanii wa Tanzania peke yake. Diamond Platnumz anaiwakilisha Afrika, anaiwakilisha East Africa duniani. Ni lazima Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda tuwabebe wasanii ambao wanaiwakilisha East Africa kimataifa duniani. Lazima watu wa Kongo, Burundi, lazima wote kwa pamoja. Sasa kilichotokea jana ni kwamba Willy Paul ni msanii ambaye kwenye posta ile ukiangalia hata kwenye posta iliyowekwa aliwekwa kama msindikizaji, ni underground. Nataka nikupe picha ya kujua wewe ni underground. Kwenye bango picha yako itawekwa ndogo, picha ya msanii mkubwa itawekwa kubwa, wewe picha yako itakuwa ndogo. Wakenya wamelipa more than dola 100,000 kwa ajili ya kumpeleka Diamond kwenda kuperform kwa mashabiki wa Kenya. Wewe unaenda unafanya vurugu, unasababisha Diamond Platnumz anaona ile sio sehemu salama kwa yeye kuweza kuperform, anashindwa kuperform. Unawanyima wa Kenya fursa ya kuenjoy mziki mzuri. Diamond tumetoka hapa amepanga listi ya nyimbo 31 kwa ajili ya kuperform Kenya, nyimbo 31 ikiwa ni za kwake yeye mwenyewe binafsi, lakini na zingine alizoshirikiana na wasanii wengine aliokwenda nao akiwemo Zuchu, Rayvanny na wengine. Unafanya kitu Wakenya wanakosa burudani, alafu ananyanyuka mtu mwingine kama Eric Omondi anakuja anaongea vitu vya hovyo kabisa. Eric, heshima yako kwa Tanzania ni kubwa. Ukiongeaongea ovyo utashusha heshima yako. Wakenya waisha kudharau. Tukikudharau na sisi wa Tanzania, mwisho wa siku utakuwa hauna sehemu yoyote ya kuweza kufanya. Angalia Kenya, Eric Omondi, kama hujagundua, sasa hivi wasanii wanaofanya show za uchekeshaji, wanaofanya matamasha makubwa, sio wewe tena, ni wasanii wengine wakina Professor Hamos, wakina nani, wasanii ambao wanapata nafasi this time kwenye jukwaa la uchekeshaji, sio wewe. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba umeshuka. So keep quiet, kaa kimya, shut your mouth. Napenda Kiingereza nyewe wa Kenya, shut your mouth, Eric Omondi. Willy Paul alilazimisha kupanda kwenye nafasi ambayo sio ya kwake, na nitakwambieni sasa hivi Diamond Platnumz akisaini mkataba na kampuni yoyote kwa ajili ya kufanya show, cha kwanza makubaliano, hii nawaibieni siri, makubaliano ya kwanza, ili Diamond Platnumz aweze kupanda kwenye show ni lazima hiyo show iwe imejaza watu, iwe ina umma. Kwa hiyo lazima promoter ufanye promotion ya kutosha, ukumbi ujae, ndio Diamond ataperform. Tumeshaona madhara makubwa, mapromota wafanye promotion, Diamond anakwenda kwenye baadhi ya show zinakuwa haziko vizuri. Lakini cha pili, muda mlokubaliana na Diamond atapanda jukwaani lazima uzingatie. Kama mmekubaliana Diamond Platnumz atapanda saa 4 usiku, basi ikifika saa 4 kamili Diamond Platnumz atapanda jukwaani bila kujali ni nani yuko jukwaani. Ni lazima apishe, mumpe nafasi mtu ambaye mmekubaliana kwenye mkataba wa hela nyingi. Willy Paul umelipwa visenti, Diamond Platnumz amelipwa mamilioni. Kwa hiyo yeye ameshakubaliana na watu ambao wameandaa hiyo show kwamba muda fulani ukifika Diamond atapanda. So it's a time. Lakini kingine, makubaliano ya Diamond Platnumz na makampuni ambayo yanaandaa matamasha this time around ni watu watakaosafiri nao. Kama Diamond anasema anasafiri na watu 40, hataki kupungua mtu hata mmoja, wanatakiwa wote 40 wasafiri kuelekea hiyo eneo. Hoteli, Diamond Platnumz popote atakapokanyaga hoteli itaanzia 5 star na kuendelea. Huwezi kumpeleka hoteli za hovyo Diamond Platnumz akakaa, na hiyo hoteli akikaa hakai yeye tu, anakaa yeye na timu yake.
Sio kwamba Diamond amekaa 5 star, mabouncer wameweka lodge. Hakuna. Na hiyo ni system ya wasanii wote wakubwa mastar. Sasa ule muda ambao Willy Paul alikuwa anang'ang'ania kupanda ulikuwa ni muda wa Zuchu. Zuchu alitakiwa kwenda kuperform na Willy Paul alishapewa nafasi mwanzoni aperform, akakataa, akaona kama vile kupewa nafasi mwanzoni ni kama amedharauliwa, kuonekana kama yeye ni underground. Lakini walioandaa tamasha walikuwa wanajua kwamba makubaliano yao Diamond na Zuchu atapanda saa ngapi. Kwa hiyo yeye walimpa nafasi yake akakataa, lakini ilifika muda wa Zuchu kupanda jukwaani, yeye akang'ang'ania apande yeye na akaanza kuzuia madensa wa Zuchu na bouncers wa Zuchu wasiweze kupanda, na alikula kofi. Hiyo ni kweli, kofi alikula kwa sababu unajua ukifaa kiburi, mabouncer wamelipwa hela nyingi kutoka Tanzania, ulete ujinga. Alikula kofi. That is nice. Safi sana Onesmo na timu yenu, safi. Na hiyo itasababisha niwaongezee posho mkifika hapa Tanzania. Na mwisho wa siku kafanya vurugu, kamtukana Rayvanny jukwani, katengeneza vurugu kwenye show ya Rayvanny. Sasa anawaharibia Wakenya. Hii haiwezi kukuza sanaa ya Kenya, bali itadidimiza. Hamwezi kukuza sanaa ya Kenya kwa kuweka chuki kwa wasanii wa Tanzania na wa Kenya. Sisi wote ni ndugu, sisi wote ni familia. Wakenya wanakuja hapa wanafanya show, sisi tunakwenda kwenu tunafanya show. Swala la bei ya msanii inatokana na brand ya msanii mwenyewe. Kama wewe ni mtu wa hovyo, utalipwa hela za hovyo, na kama umebrandi jina lako vizuri, utalipwa hela nzuri. Naitwa Baba P, mtoto wa kwanza wa Lukuga, Diamond Platnumz, Chawa, CEO wa 7 Media. Thank you.